Kuandamana kama njia moja ya kutuma ujumbe kwa yale ambao wanayoyapitia. Na yanapotokea huwa tunawashawishi sana wananchi tufanye maandamano kulingana na sheria. Kwa sababu hii sheria ni yangu na yako. Sheria sio ya serikali, na serikali ni mimi na wewe. Tunakuwa na ile mawazo kwamba serikali ni maaskari, serikali ni rais, serikali ni mimi na wewe. Tutakapokuwa na hayo mawazo na kubadilisha nia yetu na kuchukua kwamba kile ambacho hakitufurahishi sisi kama wananchi pia kitamguza askari, pia kinamguza rais kwa njia moja au nyingine, hata kama kinatendeka. Na saa zingine hatuna ule uwezo wa kumfikia rais, hatuna uwezo wa kuwafikia wale ambao wako katika mamlaka ambao tunaweza peana ule ujumbe na tupeane yale ambayo tunasikia yanatuumiza. Inabidi tuandamane kama njia moja. Kwa hivyo tunaungana pamoja na wananchi, pia tunaungana pamoja na serikali yetu ambayo tumepea mamlaka, kwa sababu sisi wananchi ndio tumewapea mamlaka, tumewapea kazi hii wafanye, wanatuhudumia na sio kwamba wanajihudumia wao wenyewe. Tunawafikia kuwaambia kwamba ni haki yetu kuandamana, na tunapotoa yale malalamishi yetu, muwe tayari kuyasikiliza, msiwe tayari kutuumiza. Hata wao pia inafika wakati ambapo wanajua kwamba wanachokifanya, kuna wale wanafanya yale ambayo hayastahili. Hata katika jamii unaweza zaa watoto 10, lakini kati ya watoto 10 utakuta mmoja ni mwizi, mwingine ni muongo, mwingine, kila mtoto ako na tabia yake. Vivyo hivyo ndivyo ilivyo katika serikali. Katika wale maaskari wametumwa kwenda kuhakikisha kwamba kuna amani katika maandamano, unakuta kwamba wamefanya nini? Wameamua, mmoja wao amejitenga ama wawili wameamua kufanya kinyume na sheria ile ambayo wamefanya nini, naongoza katika kazi. Ndio maana unaona haya mauaji ambayo tunalalamikia yanatendeka. Hiyo ni kama vile uko na watoto kwa nyumba. Pili, inapotendeka pia serikali huwa inachukua jukumu kukaa na sisi pia kama mashirika, tunakaa na watu tunawaelezea kilichotendeka hakikukuwa haki kwa wananchi ama kwa wale waliokuwa wanaandamana, inastahili itendeke hivi, rekebisha, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye amekamilika. Nobody's perfect. Yes, and we are here to bring that harmony. Uwiano. Tuwe pamoja, kwa sababu hata tunapolalamika kwa ajili ya maaskari, kumbuka maaskari ni ndugu zetu.